Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa mimma zadani sharafan watiha wa kidtu bi akhmusi ata'u thuriya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta Ahmada li nabiyya. Huyu ni mwanachuoni akiamkuliwa Maulana Qadhi Iyad, atuambia mambo mawili ndiyo yalomfurahisha kwa ufupi. Jambo la kwanza ni kwamba sote tuko chini ya neno la Mwenyezi Mungu alonena, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, kwamba Mwenyezi Mungu husamehe madhambi yote, madhambi yote utakayokuyafanya ukarudi ukatubia kikweli kweli, basi Mwenyezi Mungu huyasamehe madhambi, ila ikiwa umekufa na wewe ni mushrik, na Mungu asikujalie insha Allah taala. Na jambo la pili lililomfurahisha atuambia, wa ansayarta Ahmad li nabia, ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye mtumi wangu, yani yeye amebahatika kwamba amempata mtumi salawatullahi wasalamu alaihi. Na katika neema tulizopata ni kama sura aloeleza huyu mwanachuoni, ni kwamba sisi Waislamu hakuna mwanadamu asokosa. Hatuteremki mbinguni sisi, hatukuteremka mbinguni kwa uzi wa bulbul, kwamba kila mtu hakosi lolote. Wasokosa ni malaika, wasokosa ni mitumi. Miongoni mwa rahma ni kwamba sisi tukitubia, basi hata zile dhambi ambazo tumezifanya Mwenyezi Mungu huzibadilisha akazifanya ni thawabu, na hayo yamenenwa na Qur'ani, illa man taba wa amana wa amila amalan salihan faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna alomuyua kama sura aliyojulikanwa na Abu Bakar, huyu anituzao Abu Bakar ni Siddiq, na saa ingine maina hutukuana. Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq radhiallahu anhu ndiye alomuyua Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume alipokufa masahaba kama sura watuambiao wenye tarehe, Sayyidina Umari zilimruka, Sayyidina Uthmani hakuweza kusimama, Sayyidina Ali ikawa ulimi ni mzito hawezi kunena. Alipokuja Sayyidina Abubakar akimfungua Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, tibta hayyan wa maitan ya Rasulullah, Mtume umetengea wewe wakati ulipokuwa hai na umetengea wakati iwapo umekufa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kufa kwake Mtume ni neema kwetu na uhai wake ilikuwa ni neema zaidi, na haya yanenwa na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume atuambia, hayati khairun lakum wa mamati khairun lakum tuhdithuna fayuhdathu lakum tuhdithuna fayuhdathu lakum wa tu'radu alayya a'malukum fa in wajadtuha khairan hamidtu Allah wa in wajadtu ghayra dhalika astaghfartu lakum. Sallu alayhi. Mtume atuambia uhai wangu ni bora kwa sababu mutafanya mambo, kutashuka aya itawaambia lafaa hili au halifai. Na kufa kwangu pia ni bora kwa sababu huoneshwa amali zenu, nikiziona ni njema humshukuru Mwenyezi Mungu, na nikiziona zina majongo Istaghfartu lakum, huwaombea msamaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia. Sasa huku kuombewa msamaha na Mtume, hizi amali zetu ambazo twazifanya na Mtume aziona, ndipo pale tunenapo kwamba annabiyu hadhir, kwa sababu aziona zile swala za Mtume, aziona zile swala ambazo kwamba akusudiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kuhudhuria kwa Mtume ni kuhudhuria ruhiyan, shakhsiyan. Mtume sallallahu alaihi wasallam si ajabu ikiwa hata atahudhuria shakhsiyan, lakini wamuonao ni wenye mato, si wewe unenao Mtume uko wapi? Wa idha lam tara alhilala fasallim liunasin raahu bil absari, ikiwa wewe hukuona mwezi basi wawate waliouona. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhudhuria kwake ni kule kuzipokea swala zetu, na Mtume huonekana na wenye mato. Mtume alituambia, man raani fil manami faqad raani haqqan fa inna ash-shaytana la yatamathalu bi, anionao usingizini ni kweli, sababu shetani hawezi kuifananisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndiye Mtume ambaye twamfanyia haya kwa kiasi chetu, na lao tuna makubwa zaidi ya kuyafanya yastahiki afanyiwe, kwa sababu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ametutengeza akhlaqi, ametutengeza kidini, ametutengeza ulimwenguni na akhira. Mtume ambaye Maulana Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habshi atuambia, raqa fil ula wal majdi ashrafa rutbatin bimabdahu hara al-khalqu kaifa intihauhu. Mtume kuzaliwa kwake ilikuwa ni miujiza, kaifa kupata utumi wake na kupata maongozi yake haya ambayo kwamba sisi tunayo. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye yeye mwenyewe utukufu wake, masahaba walipokuwa wakisujudu haraka haraka na kurukuu haraka haraka, basi Mtume baada ya swala akawazungukia akawaambia, la tasbiquni birruku'i wala bisujudi fa inni arakum min khalfi kama arakum min amami, musifanye haraka kusujudu na kurukuu kabla yangu mimi. Mimi nawaona kwa mato yangu ya nyuma kama sura niwaonao kwa mato yangu ya mbele. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alaihi salatu wasalam akifunga wisal siku tatu uko kwenye somo, masahaba wakawa wataka kujaribu, mmoja ni Saidina Umar. Mtume alipomuona taabani siku ya pili akamwambia usifunge. Saidina Umar akamwambia walakinaka tuwasil ya Rasulullah, lakini wewe wafunga siku tatu. Mtume akamwambia ana lastu kahaiatikum, mimi si kama nyinyi. Abitu fayut'imuni rabbi wa yusqini, mimi nikilala Mwenyezi Mungu huninywesha na kunilisha. Mtume Nabii Ibrahim ni katika ulul azmi, amwambia Mwenyezi Mungu rabbi la tukhzini yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun wala banun, amuomba Mola asimsukesuke siku hiyo. Mtume Muhammad aambiwa na Qur'ani, yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'a nuruhum yas'a baina aydihim. Nabii Musa ni katika ulul azmi, amwambia Mwenyezi Mungu rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Mtume aambiwa, akumbushwa, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak. Huyu ni mtume ambaye kama sura tuambiwao, wa kaifa yudriku fi dunya haqiqatahu qaumun niyamun tasallau anhu bilhulumi famablaghu alilmi annahu basharun wa annahu khairu khalqi llahi kullihim. Kiasi cha elimu yetu ni kumuiwa kwamba yeye ni khairu khalqi llahi kullihim, lakini hatuwezi kumuiwa mtume zaidi ya hapo. Kwa hivyo mtume kuhudhuria si ajabu. Ndiyo mwanachuoni wetu Sheikh Faraj alipoulizwa kweli mtume huweza kuhudhuria kwenye maulidi yote, Maulidi 50, 60, 100 ulimwenguni pangine. Sheikh Faraji akajibu kiakili akamwambia, la, mtumi hawezi. Wawezao ni watu wawili tu, ni Israeli na Ibilisi. Israeli ndo aweza kuhudhuria akawaua watu wote kila mahala, na Ibilisi aweza kumjia kila mtu akamkera, lakini mtumi tu. Ikiwa hao wameweza kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asiyaweze kama hayo? Maashara alhadhirin, ya kunenwa ni mengi na itakuwa si haki maulidi kama haya yalopambika yaloitikwa iwe sasa kunenwe maneno machache ati kwa sababu yatakuwa marefu. Ikiwa kasida hayakuyafanya maulidi yawe marefu, basi na wadhi na usiyafanye haya maulidi kuwa marefu. Ni lazima tusikize. Na kwa bakhti alhamdulillah tumebarikiwa mwaka huu kumpata mzee wetu sahibul maqam alwali Said Hussein, mzee wetu Said Ahmad Badawi. Lao twampata mmoja tu katika wawili, kinara kimizee kufanya. Kuwapata wote ni bakhti ya huyu mwenye maulidi na Mwenyezi Mungu insha Allah Taala. Baraka kama hizi na rahma Mwenyezi Mungu azitanganye. Kama sura alopamba mahala Abubakar Beka, kwa sababu Sayyidina Abubakar ni Siddiq radhiallahu anhu ndio alomuelewa Mtume, akamwambia tibta hayyan wa maitan ya Rasulullah, na maina huwa yakisibu. Basi insha Allah Taala Mwenyezi Mungu naye ampambe, amtengezee ulimwengu wake na akhira yetu. Mwenyezi Mungu atutengezee mambo yetu sote insha Allah Taala, atuondolee balaya na hasadi na bughdha. Mwenyezi Mungu atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana, atupe na husnul khatima. Nimefupisha kwa sababu sijui amri zitatoka ngapi, kwa sababu alhamdulillah tulioko kwenye zinara, Mwenyezi Mungu atubariki, na zaidi tutaka kusikiza kwa wao wazee wetu ili tufaidike. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله القائم بحقوق الله وعلى آله وصحابته ومن والاه، أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين. السادة الحضور، mbele ya viongozi wetu hapa watatu, mbele ya Al-Habib Sayyid Hussein Badawy sahib al-maqam, mbele ya shekhe langu mwalimu wangu na mwalimu wetu Al-Habib Al-Allama As-Sayyid Ahmad Ahmad Badawi, mbele ya mzee wetu Rais Majalis Al-Burda ambaye amecheza dori kubwa sana sana katika kuisimamia tariqa na kuinua, Sheikh Salim bin Ahmad bin Tayyib Jabir. Mbele ya viongozi kama hawa sisi hatufai kuzungumza, na tukiamrishwa ni wajibu tuitekeleze ile amri. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hata tukimzungumza namna gani, hatuwezi kumfika pale alipofikishwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wameandika, na mmoja alizungumza maneno tamu sana aliposema, ma in madahtu Muhammadan biqasidati lakin madahtu qasidati bi Muhammadin. Ma in madahtu Muhammadan, sikumsifu Muhammad biqasidati, kwa kasida yangu, lakin madahtu qasidati, lakini nimeisifu kasida yangu bi Muhammadin. Kasida yangu imesifika, imepambika kwa sababu ya Mtume. Hapa mahala leo pameingia nuru, sio kwamba Mtume leo amepata nuru kwa sababu tumefanya hivi.
Sisi tumepata nuru leo kwa sababu ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kumfanyia hivi. Mtume yule ambaye Mola Subhana katika surati Hud aya niliyoisoma atuambia au amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadak. Habari zote za mitume ambazo kwamba tukusomea kuna lengo, kuna maksudiwa. Lengo na maksudiwa ni tathbitu fuadika ya Muhammad. Hapa la budda min waqfatin taammuliyatin. Ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam aelezewa habari za mitume wengine ambao min haithu darajatu wako chini kuliko yeye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini Mola abainisha al-illa wasababu akituambia ma nuthabbitu bihi fuadaka, ni kuthubutishwa moyo wake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sisi tuna haja ngapi kusikia sira ya Mtume? Likai nuthabbita biha afidatana, ili tupate kuzithubutisha nyoyo zetu. Ikiwa Mtume aambiwa hivyo kwa kutajiwa habari za mitume, lengo na madhumuni ma nuthabbitu bihi fuadak, kama pale alipoambiwa katika Qur'ani kuteremshwa mujazzaan wa muqassama katika surati Al-Furqan, waqala alladhina kafaru laula nuzila alayhi al-Qur'anu jumlatan wahidatan kadhalik linuthabbita bihi fuadak warattalnahu tartila wala yatunaka bimathal illa ji'naka bilhaqqi wa ahsana tafsira. Kwa hiyo Qur'ani iliteremshwa mukassaman kwa sababu lengo ni kuthubutishwa moyo wake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume ameelezewa habari za mitume wengine, lengo ni kuthubutishwa moyo wake. Je, sisi tuna haja kiasi gani kusikia sira ya Mtume, kusikia khuluqi zake, kusikia tabia zake, ili tuweze kuzipa thabat nyoyo zetu? Haya ni maulid ambayo vinara watatupambia zaidi, lakini napenda kuishiria kitu kimoja. Aidhul Garni ni mwandishi ambaye watu wengi wamsoma ulimwengu wa sasa, na ameandika na aandika usiku na mchana. Ana kitabu chake Aqidatuna, asema walmaulidu almaz'um la narda bihi afta bibid'atihi ulul irfani. Katika kitabu chake Aqidatuna asema haya maulidi hatuyaridhii sisi, yeye na msimamo wake, kama ilivyokuwa kuna wenye msimamo kama huo hapa na kwingine, lakini akajibiwa akaambiwa walmaulidu almaqruu afta thullatun uzma min alulama ulul irfani bijawazihi faqra bihi faqra'ahu wala takhaf al'ida wahdhur majalisahu bikulli hanani. Walmaulidu almaqruu, haya maulidi tunayosoma, afta thullatun uzma min alulama ulil irfani, wana wazuoni uzma wengi wakubwa wakubwa, kuonyesha faida zake. Na angalia hapa tumekaa kwa utulivu, tumemswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumesikiza tuliosikia na tuendelea kusikiza kitu ambacho kwamba kina kheri. Yoyote mwenye akili, yoyote mwenye busara atafahamu uzito wa kitu kama hiki. Nikimalizia ili tupate faida zaidi kwa viongozi wetu na wazee wetu, juzi tuliishiriwa katika Maulid ya Salihin al-Ustadh Sham Uthman Msham kuhusu maulid ya mzee wetu mwanachuoni wetu Al-Habib As-Sayyid Ahmad Ahmad Badawi, maulidi ambayo lau si Uswahili basi ingelikuwa leo twabadilisha system zetu twayasoma kwa sababu yamepata kabuli na yamekubaliwa ni ulama wakubwa wakubwa. Mmoja sitotaja wengi na maulidi pengine wengi hawajaona, ndio nayo mkononi hapa, Sayyid Yusuf Hashim Ar-Rifai. Huyu ni nani? Sayyid Yusuf Hashim Ar-Rifai, napenda kuwafahamisha wasomi mlioko hapa, ndio yule mwenye kitabu ambacho kwamba chaitwa Nasihatun liikhwanina Ulamai Najd, nasaha kwa ndugu zetu wanawazuoni wa Najd Saudia. Amewapa nasaha gani? Ni dharura hasa kulingana na eneo tulioko, haya tuwazungumze. Nasihatun liikhwanina ulamai Najd, Ni kitabu alichokiandika Maali Sayyid Yusuf Hashim Ar-Rifai. Kitabu kiko na ametaja ndani ya kitabu hicho mambo 57. Awauliza ulama Najd, ikiwa nyinyi mwakataza bid'a, hebu tuambieni haya 57 mumeyatoa wapi? Mambo 57. Nasiha liikhwanina ulama Najd. Maulidi mtume hakusoma ni bid'a, lakini kumbe kuna na mambo wao wameyazua. Yule bwana ameyafikisha 57, na tukiongeza na haya wa huku kwetu nao yaweza kufika 700. Tukiongeza na haya yanayofanywa ni hawa huku kwetu, kusoma Qur'ani kwenye harusi sunna ya Mtume, na wengine husoma kabla ya harusi, baada ya harusi, mambo kadha wa kadha. Tukiongeza yaweza kufika 700. Yametoka wapi? Maali Sayyid Yusuf Hashim Rifai ni mmoja alioathirika sana na kitabu hiki na kumpongeza muallif na kumwombea kwamba kazi aloifanya kwa maulidi yake ni mzuri na ni maulidi ambayo kwamba yana athar na yana dalili katika kula kipembe. Nisingeliendelea sana kulingana na wakati, na sisi tunahitaji faida zaidi kutoka kwa walimu zetu. Kama nimepata dua njema, kama nimekosa naomba msamaha na walimu wangu watanisahihisha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Japo mimi ni mgonjwa, lakini kwa kuwa ndio mwanzo kuhudhuria majlisi kama haya imenifurahisha, japo niseme maneno matatu manne hivi. Alhamdulillahi alladhi ghamara safwata ibadihi bilataifi takhsis tawlan wa imtinana وألف بين قلوبهم فأصبحوا بنعمته إخوانا ونزع الغل في صدورهم فظلوا في الدنيا أصدقاء وأخدانا وفي الآخرة رفقاء وخلانا. والصلاة والسلام على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وصحبه ومن تبعه قولا وفعلا وعدلا وإحسانا. أما بعد، فقد قال الله تعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. فنحن المسلمين إذا اتحدنا تركنا من بناء المجد بابا. Hakuna kitu kikubwa juu yetu Waislamu kuliko umoja, na umoja Mwenyezi Mungu ametusongeza na mitume ametusongeza na dunia mzima tunasongezwa kuwa ni wamoja katika kila kitu chetu. Leo tumeona umoja wetu wa Kiislamu, walillahi alhamd. Tulikuwa na maandamano sisi hapa si chini ya 24 au na 5, watoto wote wanashereheka kumsherehekea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumeshereheka, na haya mambo ya kushereheka msidhanie kama si ibada. Maana ibada watu hawafahamu. Ibada ni kila kitu ambacho kwamba ukifanya utapata thawabu. Na bila shaka mambo yetu sisi haya tunayofanya yote ni ya thawabu moja kwa moja, tena yana dalili. Tukisema sisi tumetoka na zafa huku tunatembea, tuna dalili gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka Maka kuingia Madina alipokelewa kwa kuteremewa na kwa kusifiwa na kwa kupigwa matari.
Hali wakisema talaa albadru alaina min thaniyati alwida wajaba shukru alaina ma daa lillahi da. Tuna dalili ambayo kwamba huwezi kutuambia kinyume cha dalili. Dalili hii ya kucheza na kupokea na kufanya maandamano, tuna dalili. Tukija hapa, tukikaa hapa, tukiwakaribisha wageni, tuna dalili. Dalili gani? Afdalul a'mali, asante, bora ya amali kwa thawabu, itaamu taam, ni kuwafanyia watu chakula. Tuna dalili. Tukitoka hapa sisi tunakuja hapa tunasoma Qur'ani. Qur'ani haitaki dalili. Ikra'ul Qur'an fa innahu yatikum shafi'an yawm al-qiyama. Tuna dalili. Wewe unaopinga mambo haya, hebu tupe dalili moja ya Mtume aliyosema tusifanye zafa, alosema tusisome Qur'ani, alosema tusifanye karamu. Tupe dalili moja tu ya hadithi. Sisi tukianza maulidi humswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuna dalili. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hebu tupe dalili yako kutukataza kufanya mambo kama haya, huna. Sisi humsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuna dalili. Mtume mwenyewe amesema ana khiyarun min khiyarin min khiyari, amejisifu. Tuna dalili. Hebu tupe dalili yako tusimsifu Mtume. Tuambie hadithi yako ambayo kwamba unatuzivilia tusimsifu Mtume. Huna dalili. Sisi tukiketi hapa baada ya kumsifu Mtume tunataja mazazi ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, tuna dalili. Alileta miujiza mingi. Sisi tukishereheka kwa kumsherehekea Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwa tutapata fadhila, tuna dalili kwa hadithi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kija kazi ya Abu Lahab, alipokuja kwa Abu Lahab Thuwaiba kumpa habari Mtume, umezaliwa na mtoto mzuri sana. Pale pale ule Abi Lahab alimpa huru ule kijakazi chake alimbashiri, na Mtume akasema, huyo Abu Lahab kila siku ya Jumatatu atahafifishiwa adhabu, atatolewa motoni kwa ajili ya kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi na huyu bwana alipokuwa yeye amepata fadhila hizi, hakupata fadhila hizi kwa kuswali wala kwa itikafu wala kwa kufunga, na yeye ni kafiri akapata fadhila hizi. Kefu sisi Waislamu ambayo kwamba tunamsifu na sisi tunaswali na sisi tuna shahada, fadhila zetu mkubwa, lakini wewe bwana unaopinga huna dalili ya kutuambia tusimsherehekee mtume wetu Muhammad. Jaafar Tayyar aliporudi Habasha, alipokuja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimwambia ya Rasulullah, Mtume alimwambia ashbahtani khalqan wa khulqa, umenishabihi mimi umbo na tabia. Aliketi itikafu au alifunga kwa furaha yake au alisujudu? Aliinuka akacheza kwa mguu mmoja, furaha yake akacheza kwa mguu mmoja mbele ya Mtume. Tuna dalili yako iko ya kutukataza mambo kama haya? Alhamdulillah, dalili za mambo yetu ni wazi wazi, na wao wanatukataza, man ahdathana fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu, hawajui kuifasiri haya mambo yana dalili. Na Imam Shafi anasema, wakituambia basi Mtume alikaa hapa akasema maulidi kapiga twari. Imam Shafi anasema watu wakikaa wakatanganya hadithi wakatanganya amali mbalimbali kwa mara moja, akachanganya amali hii na amali hii njema, Maadamu haina tanakul nafatu, tuna dalili. Leo huna dalili yoyote. Leo tunashukuru sana, kumshukuru Bwana Abubakar Beka na ndugu yake Bwana Umar kutufanyia mambo kama haya ambayo kwamba kwa hakika mimi naona ajabu sana itimai kama hizi watu mbalimbali, na yeye na ndugu yake na jamaa zake wakaweza kuwakusanya watu kama hawa. Bila shaka hawa ni watu wenye kitu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia Mwenyezi Mungu akimpenda mtu humuita Jibril, akisema ya Jibril, mimi nampenda fulani, wape habari malaika wote kama mimi nampenda fulani. Malaika wakaambiwa wote. Thumma yudhau lahu alqabul fil ardh, mtu ule hulekewa kabuli katika ardhi. Haya mambo si mambo madogo, na hawa watu waliofanya mambo wamepewa kabuli na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunashukuru kama Salim bin Ahmad Bajabir anafanya shughuli kubwa kubwa za Mtume, kama Taha anafanya shughuli kubwa kubwa. Si mtu yoyote anaweza kufanya kama hawa. Ni watu ambao kwamba wamepata bishara kwa Mwenyezi Mungu. Haya ni mambo ya siri kubwa kuweza kufanya mambo makubwa kama haya. Kwa hivyo tumeshukuru sana kuona mambo matukufu kama haya. Mwenyezi Mungu atayadumize, Mwenyezi Mungu atawapa kheri wao na sisi wenye kuhudhuria. Tumefurahika sana. Inshallah umoja wetu huu uwe ni umoja wa dhati, tuwe na umoja katika mambo yetu yote, tusirudi nyuma, tuwe na umoja, tuungane. Mwenyezi Mungu atuondoshee magonjwa yetu tulionayo katika nafsi zetu. Mwenyezi Mungu awape uzima wagonjwa wetu wanaugua majumba yetu. Ya Rabbi, wenye hasara katika biashara zao waungeunge, waondoshe hasara zao. Wenye taabu katika biashara watengenezee taabu zao. Na hawa watu waliosimamia kwamba mambo kama haya wape kula la kheri litokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi sina zaidi, mmetabaruku. Ingawa hali yangu mnaiona mimi, siwezi kusema hali ya umri wangu, na mimi mwenyewe na maradhi maradhi, si mzima, lakini kwa shauku na kwa kufurahika kuona mambo kama haya nimesimama, japo nimesema maneno kidogo haya, inshallah yatangia katika nyoyo za binadamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa ahbabihi salatan wa salaman daimain mutalazimain ila yawmiddin. Amma ba'd, maneno tulikusa kuyasikia kwa vijana zetu na maneno tuliyosikia kwa mzee wetu, kwa hakika ni maneno makubwa yatutosha kutufungulia ndia kwa mwenye kutaka kuongeza na kutia sherehi, lakini sura yalonenwa ni yenye kututosha na kutuzidi. Ala kulli hal, jazakumullahu khairan. Yote ni kukadiri dhurufi za mtu. Masahaba hakuna shaka yule mahaba yao ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini na kishipa au tabia, mafungamano, ina ujirani, hizi ni zitu zote zina athari yake katika kushangilia kile ukipendacho. Hapa tumesikia namna alokuwa Sayyidina Abubakar, ilikisa ikatungwa na ikapepetwa pa ikatiwa kwa ndugu yetu Bwana Beka.
Kwa kutukua sehemu ya ina la Abubakar iwe kama Sayyidina Abubakar. Hiyo ni dua njema. Sayyidina Abubakar huyu katika kuongeza yaloneneka, alitoka siku moja akaya kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na masahaba wako na yeye huko. Alipokuwa akasimama, mwenye kusimama kwamba basi ngao kuketi keti, akakaa Sayyidina Abubakar na huko akimtamali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yes. Amwangalia Mtume anaye, amwangalia Mtume anaye hali. Mtume huyu tumesikia hapa kwamba Mola alimbainia kwamba twawapa habari za mitume linuthabbita bihi fuadaka, tupate kuthubutisha kunu moyo wako. Hapa pana maana mawili. Ya kwanza, naam, mtume amepewa habari za mitume ili moyo wake uthubutu, asife moyo. Akisikia mtume fulani alikipigwa kwa mawe, mtume fulani alitolewa, mtume fulani alitindwa kwa msumeno kama kutindwa gogo, kina Zakaria na kina Yahya walitindwa kama kutindwa kondoo, wengine wakafanywa kila ya kufanywa. Sasa mtume akisoma habari zile, moyo wake utapata nguvu. Hiyo ni tafsiri ya kwanza. Na tafsiri pia nyingine, aambiwa mtume, lakini ni fumbo lile tuambiwa sisi. Moyo wa mtume utaka kuthubutishwa toka alipokuwa yeye ni mtume, Mola ameweza kumthubutisha moyo, lakini tumefanya haya moyo wako upate kuthubutu. Ni nyoyo zetu ndizo zenye haja ya kutaka kuthubutu, kama Mola alipomwambia mtume, ya ayuha nabiyu ittaqillaha, mtume muogope Mwenyezi Mungu. Tuambiwe sisi bwana, na watu huyayua haya katika lugha na za kibalagha na kimaani. Huya neno ukamwambia mtu lakini umempendelea mwingine. Lakini sawa sawa akiwa aliambiwa mtume ndio tuambiwa sisi, sababu mtume ndiye kielezo chetu. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Sasa tuangalia aliyokiataka mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwetu sisi. Mtume alikitutaka sisi tuwe wakubwa, tusiwe duni, tusiwe wanyonge. Mtume alitutaka tuwe ulama, akatubainia fadhila za ilmu zisizokuwa na idadi, si bure. Tukafahamishwa hakuna amtambuaye Mwenyezi Mungu ila ulama, inma yakhsha Allah min ibadihi alulama. Khashia hapa bimaana alilmi, fakhashina an yurhiqahuma tughyana wa kufra. Akatutaka tuwe wa kweli, akatuambia afdalul jihadi kalimatu haqqin inda sultani jair. Jihadi kubwa ni uweze kunena neno la kweli mbele ya mfalme jauri. Idha habat al-ummatu an taqula lidhalimi ya dhalim faqad tuudia minha. Mtume tuambia ikiwa watu umma utakuwa na hofu, waogopa kumwambia dhalimu wewe ni dhalim, Mtume tuambia umma hona hautakiwi tena, hauna maana. Tujipimeni sisi tukiwa tumesikilia kiwango cha kwamba hatuwezi kunena lolote, imebakia basi tumwombeni Mungu. Na Mungu hatotujibu. Hakuweka Mungu kuombwa tu. Hakuweka Mungu kuombwa tu. Ombi limewekewa sharuti. Huwezi kunusuriwa mpaka umnusuru Mungu. Intansurullaha yansurukum Mkimnusuru Mwenyezi Mungu na yeye Mwenyezi Mungu atawanusuru. Mwenyezi Mungu tutamnusuru namna gani? Ataka uchimeni kunusuru dini yake. Na dini ni mabdai, dini ni misimamo, dini ni msimamo. Tukiwa sisi hatuna msimamo, tukawa tuogopa kumwambia dhalim, wewe bwana, wewe ni dhalim, basi ummahono hautakili tena, umeoza. Fakabbir alayhi arba'a, upige takbiri nne kabisa. Hayo ndio mabadi ya Mtumi, ndio msimamo wa Mtumi, hayo ndio maulidi. Tutoke hapa na nyoyo zetu zimeingia wai, zimeingia nguvu za wala tukinena haya si kwamba twanena maanake tuinuke twende tukapigane tukavunde la, lakini tuwe mashujaa. Saatulubu haqi bilqana wal mashaikhi, haki yangu mimi nitaitukua kwa mikuki na kwa mashekhe. Nyinyi kwanza msisome Albadiri wala msisome Mayasini, msituzungue kwanza, wata tushike mikuki kwanza. Na maana kushika mikuki sieleweki kwamba ni zita. Waislamu si watu wa zita, wala Waislamu si watu wa fujo, na likisikiwa fujo lolote, basi Uislamu uko mbali na fujo hilo. Uislamu ni watu wa amani, lazima lifahamike hili. Na tuelewa ulimwengu mzima sasa, toka ilipofeli komunisti, umma mzima walikuwa ukisema sasa hakuna kitakachokusimama badala yake isipokuwa ni Uislamu. Tuupige Uislamu, tuupige Uislamu, tuupake matope, tuutie ila, tuutie uchafu, mpaka mtu akitaiwa Uislamu awe aona ni kutaiwa balaya, ni kutaiwa, tukazuliwa kila sampuli ya maina. Sisi ni mutatarifuna, sisi ndio wenye fujo, sisi ndio wenye siasa kali, sisi ndio wavundifu, sisi ndio hili, ndio watu wa rabsha, ndio watu yote ni maina yamezuliwa, twabandikwa sisi Uislamu kuharibiwa ina la Uislamu ambalo kwamba mtu akilisoma ina la Uislamu, al-Islam, hiyo salam ni katika al-Islam, kusalimisha amri. Sisi ni Waislamu, kalisome tamshi hili kwa kila lugha, utaona al-Islam ni kuserenda mtu, lakini kwa Mwenyezi Mungu, si kwako. Sisi tumesilimu, tukinena tumesilimu manake tumeweka taa yetu kwa Mwenyezi Mungu, twasikiza alitakalo Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ametuambia tusome, ni lazima tusome. Tuwe wema, ni lazima tuwe wema. Tupendane, ni lazima tupendane. Kwa ajili ya Uislamu ni ilmu, Uislamu ni mahaba, Uislamu ni kupenda majirani, Uislamu ni kuheshimu dini za watu. Mwenye kwenda kinyume cha hayo na maneno tuwaambia Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu kama wako majirani ni mwetu hapa wafahamu, huwa amekwenda kinyume cha misimamo ya Uislamu. Abu Hanifa tukuwa mfano mdogo, nyumba yake ilikuwa imeambatana na nyumba ya Myahudi. Nyumba yake ilikuwa imeambatana na nyumba ya Myahudi Abu Hanifa. Abu Hanifa saa za masiku ya saa 8 ule huwa amekwenda kulewa huko. Huya nyumbani kwake hana mke, hana chochote, yeye na funguo zake. Akikurubia nyumbani, una mashairi yake huyatoa. Adhauni adhauni wa ayu fatan adha'u liyawmi karihatin wa sadadi thagrin, nimetupwa nimetupwa, yani madhumuni ya nyimbo za wenyewe, nimetupwa nimetupwa, na huko enda kianguka. Abu Hanifa huwa akitambua hoyo saibu yangu urudi atoka kulewa huko. Hata wanafunzi wake wakamwambia, bwana, tufanye mashauri tumtoe katika hii nyumba. Akamwambia la la la, msimtoweni. Siku moja ameketi Abu Hanifa mpaka saa 8 hajasikia adhauni adhauni, nimetupwa nimetupwa, hajasikia. Kitoka nje mlango umefungwa, kafanya wasiwasi, huyu mtu uko wapi? Amfanyia mlevi wasiwasi. Kiulizwa uliza, kaambia bwana, yeye umelewa, umepita kiasi, umetukana watu na nini, uko shurta, uko polisi. Abu Hanifa akaja mpaka polisi, polisi imedangana, imetatana, hakuna simjua Abu Hanifa.
Kunani Maulana? Akamwambia nataka kumwona mfalme. La, saa hizi za masiku. Akamwambia saa hizi za masiku, ngoja asubuhi. Akamwambia hakuna cha asubuhi, nataka kumuona sasa yao. Tuambie kuna jambo gani? Akamwambia kuna jirani yangu nimesikia uko kwenu mumemfunga, nimekuwa kumdhamini mimi. Basi hiyo haina haja kumwona mfalme, sisi tutamtoa tu sasa yao, na wangalituletea salamu tu sisi tutangalimtoa. Akatolewa Abu Hanifa, mshishie mkono, enda zake nyumbani, ambaye wewe siku zote saa za saa 8 wewe ukia nyumbani, nimetupwa, nimetupwa. Je, tumekutupa? Tumekutupa? Ambaye hamkunitupa. Natoka leo mimi nimetubia, natoka leo mimi ni mwandani wenu, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Hunu ndio Uislamu. Watu wakiketi tu watausikia Uislamu ambao kwamba hauna alaka mambo yake na Uislamu, haya tuyasikiayo na haya tuyaonayo, haya mafujo yafanyikayo na hizi vitendo ambazo kwamba ziko mbali na Uislamu, na watu wakawa wataziamini na wazikubali, basi na wao ni wachochezi, wataka kuharibu ina la Uislamu. Kwa ajili na sisi ni lazima tuwe mashujaa. Tukinena tuwe mashujaa, sineni tutukue mikuki tukapigane. Tuwe mashujaa kurudisha zile tuhma ambazo kwamba tutuhumiwa na yale masingizio ambayo kwamba yasingiziwa Uislamu. Uislamu ni dini ya ilmu, Uislamu ni dini ya mahaba, Uislamu ni dini ya kupendana, Uislamu ni dini ya haki. Uislamu haukubali unyonge. Tukikubali unyonge tutanyang'anywa kila kitu, na tumeuanda kunyang'anywa kila kitu kwa sababu ya kulala kwetu. Haya ndiyo maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tukiwa sisi tutakuwa na hofu ya kumwambia ule dhalimu, na inawezekana dhalimu wenyewe ni mtu tumemchagua wenyewe. Saa nyingine ule dhalimu tumemweka wenyewe kule kwenye kiti. Sisi bana tulikataa soda za Coca-Cola na filana na jora za leso, tukakupa sauti zetu, hatutaki jora za leso wala soda wala shilingi 10 au 20, tulikupa kwa mahaba yetu na imani yetu. Wewe ni dhalim, hayo yafanyayo hutetei umma wala huwapiganii haki umma. Hono ndio Uislamu aliotaka Mtume, na haya ndiyo maulid. Tuangalie ilmu alhal, ilmu iliyotukabili sasa, tumekabiliwa na mambo gani sisi? Tuinuke kwa sauti moya, tuoneshe imani yetu, tuoneshe mahaba yetu, tuoneshe adala ya Kiislamu, tuoneshe rahma ya Kiislamu. Mtume aliketizie Madina, wakaya Wakristo watoka na jirani huko, tutaka kumuona Muhammad sisi ili Mtume kaambia wapokeni. Siku hizo hakuna lodging, hakuna chochote, akaambia wawekeni msikitini walale. Wakristo wakati wa msikiti wa Mtume wakalala, wakamwambia Muhammad, sisi tutaka kufanya ibada zetu. Akamwambia fanyani, fanyani ibada zenu ndani ya msikiti wa Mtume. Iko samaha kushinda hiyo? Mtu atuoneshe kwamba alitukuliwa akapekwa katika jumba lingine lisokuwa la Kiislamu akaambiwa swali. Huo ndio Uislamu wetu, dini samaha, dini ya upoe, dini ya kurahamu, dini iliyoweka Mtume salama alikitumikiwa na kijana cha Kiyahudi wake. Kwa nini kumweka Yahudi? Aweza kumtilia sumu, aweza kumfanyia ujasusi, lakini kijana mwenyewe aliona tabia za Mtume akawa amejitolea amtumikia Mtume, mbali kwa kina Sayyidina Anas. Kijana yule akawa mgonjwa, Mtume alitoka akaenda kumtembelea, kumtizama huko kitandani, kijana amehufa. Mtume akamwambia qul la ilaha illa Allah tanju biha minan nar, sema la ilaha illa Allah utaokoka na moto. Kijana yule kazungua mato yake, amwangalia babake, yani kana kwamba mshawiri, amuogopa baba. Baba akamwambia ati Abul Qasim, msikilize Abul Qasim. Kijana akapiga shahada. Hono ndio Uislamu wetu wasiofahamu Uislamu, na waandishi waandike hayo.
Na wenye kusema waseme hayo, wasikete wakawahutuletea maneno ya kuzidi kutufarikanisha na kututofautisha na kututenga tukawa sisi kwa sisi. Hao ni zibaraka, nawaambia. Watumwa kusudi katika moja katika ndia za kuvunda Uislamu ni kujalia basuhum bainahum shadid, tugombanishwa sisi kwa sisi. Mmoja aliendewa akaambia, wewe bwana, wewe utazunguka ukisomesha somesha majumbani tu siku za Jumamosi Jumamosi na Maulidi, na ndo kwetu tutakupa mshahara huko, tutakupa 6,000. Siku hizo ilikuwa 6,000 ni kama ule bwana akawata kwenda majumbani ya Wahindi kusomesha, kawata maulidi, kawata kila kitu, kawa ameingia upande hunu, kawa mshahara nono. Zikazuka zita baina sijui Iraki na Irani, na wale waliokimsaidia Iraki wakawa sasa mishahara imechelewa kuwe huko. Ule bwana mwezi wa kwanza hajapata mshahara, mwezi wa pili hajapata mshahara, mwezi wa tatu aliambia bwana, sikizani, nipani mshahara au ndio kusoma maulidi fa nipeni mshahara au ndio kusoma maulidi mimi. Yako wapi mabda? Uko wapi msimamo? Utaona hawa wapoa kusudi kutetesha na kutia fitna baina ya Waislamu. Kuna mangapi ya kuzungumza ambao kwamba ni ijmaa, zina ziloenea, madawa ya ulevi yaloenea, munkarati ziloenea hazionekani. Nini? Ni mtumi tu. Mtumi hakuna, maulidi hakuna, hiki hakuna, hiki hakuna. Kuna mambo sisi twaweza kumaliza ulimwengu wetu wote kuyapinga na tukawa hatuyaweza kuyaondosha. Kwa hiyo hatushikani tukayaondosha mambo kama hayo. Basi tutahadharini sana na tusimameni, tuwe tuna shajaa ya kukabiliana na mambo kama hayo. Tukinena kilima cha haki mbele alokuwa jauri, sisi hatupendelei serikali, hatuko katika kukhalifiana na serikali wala hatuipingi serikali, lakini ya mambo ambayo kwamba ni kinyume cha mabda ya serikali. Kwanza serikali ina wajibu wake wenyewe ifahamu kwamba mambo haya ni kinyume cha Waislamu ambao kwamba wana uzito wao. Waislamu wakiwa Kenya hawaombi, si maskini. Tuna haki, haki zile ni zetu, ni lazima zitekelezwe. Sio kwamba sisi ni shahatina twenda kuomba tupeni na sisi sheria hini, tupeni na sisi. La, ni lazima zitungwe sheria zetu, na wenye kuifahamisha serikali sheria zetu ni hawa tuliowateua. Yaweza kuwa serikali haitambui. Tumwombeni Mwenyezi Mungu atuwafikie kheri ya Rabbil Alamin, tutoke na afkari ambazo kwamba ni banaa. Atujalie sisi ni duat wahda, atujalie ni kazi yetu ni kuita umoja, sio duatu firqa, kuita watu katika kutofautiana. Tuwe ni watu, kazi yetu ni duatu amni, tuwawaita watu katika amani, si wenye kuwaita watu katika ugomvi na zita na hasama na tofauti. Ayabariki majlisi kama haya yalowekwa na ndugu yetu Beka na ndugu zake na watu wake, yawe yataendelea kila mwaka, sinina baada sinin wa awaman baada awam. Kwa mnasaba wa kitabu alichokizungumza Ustadhi Shami toka Salihina, na hapa kikazidi kutiliwa sherehi, tumekuwa nazo hapa na sisi tutazitoa namna gani hizi zitabu? Hatutaki kuziuza sisi. Hizi nuskha tulizieta tumezieta ni bure, lakini sasa isiwe ikawa bure, hii itarusha makonde na mangumi na ni idadi chache, lakini naam, walimu na viongozi watazitukua na wanaohusika. Nafikiri ni nuskha 200 au 300 au 400 hizi zile zilizozungumzwa Alhabibu. Nafikiri sasa tuendelee na dua, tukishughulika na kuwawanya hizi tutazidi kuchelewa. Huku dua tutasoma na huku tutaendelea, na huku baada ya dua itolewe yani tangazo la maulidi. Tusisahau na kesho.